Labda kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, nafahamu kwamba shughuli au siku imekuwa ndefu. Je, kufikia sasa hali iko namna gani na ni kina nani ambao wamebwagwa na ni kina nani ambao wameibuka washindi?
Naam, mwenzangu Kirobi na kupokea mbashara kutoka mjini Naivasha kwa sasa. Cha hakika ni kwamba shughuli nzima ya upigaji kura imeshakamilika, ujumuishaji umeshakamilika na mshindi ameshatangazwa kutoka viti vya udiwani, viti vya ubunge, wakilishi kina mama kwenye kaunti ya Nakuru na vile vile kiti cha seneta. Ni ugombeaji ambao ulikuwa umeshika kasi mno katika eneo hili, ikikumbukwa kwamba katika eneo hili la Naivasha hapa ndipo maamuzi ya kaunti nzima ya Nakuru huweza kuamuliwa, kwani kura itakayokuwa ikimpisha atakayekuwa akiwania akitwaa uongozi kwenye kaunti, viti mbalimbali vya kaunti kwa wakati mwingi huwa inatathminiwa katika eneo hili. Niko naye mjumbe John Karanja Kihagi ambaye ni mshindi wa kiti cha ubunge kwa tikiti ya UDA kwa sasa, ambaye alitangazwa hivi leo asubuhi kwa kuweza kuzoa kura 10,394 dhidi ya mjumbe wa sasa Jayne Kihara ambaye alizoa kura 9,991. Pasi na muda mwingi, nitaarifu tu mtazamaji wetu kwamba awali kulikuwa na hali ya mshike mshike hapa kule, ikizingatiwa kwamba kuna kura ambazo zilikuwa zinatoka katika eneo la kaskazini mashariki mwa wadi iliyoko kaskazini mashariki mwa eneo hili, kituo cha Mwishiringeri na kingine hapo kidogo nimetokwa na jina, lakini baadhi hivi vituo viwili vilikuwa vyenye kuleta utata kidogo na zilitishia hali ya kutangazwa kwa matokeo. Bila kupoteza muda mwingi, tumepata nafasi ya kuweza kujumuika naye John Karanja Kihagi ambaye alikuwa mbunge wa eneo hili awali na kwa sasa anajumuika na sisi ili akaweze kutueleza mengi zaidi kwa shughuli nzima iliyokuwa ikiendelea leo. Naam, kiongozi, jitambulishe kwa jina alafu tueleze hali ilikuwaje.
Okay, majina yangu ni John Karanja Kihagi, mbunge aliyekuwako Naivasha 2013 mpaka 2017 na ambaye pia ameweza kuteuliwa kuwania kiti hicho hicho katika tikiti ya UDA hivi leo. Yes.
Hali imekuwaje? Shughuli nzima ya uchaguzi.
Shughuli imekuwa mzuri, uchaguzi uliendelea vizuri, ingawaje kulikuwa na hitilafu ya transportation, lakini kwa ujumla tunaweza sema kwamba shughuli iliendelea vizuri. Mimi kwa upande wangu nimeridhika kwamba chama chetu kimeweza kufanya uchaguzi wa mchujo ambao ulikuwa free and fair, ulikuwa haki na ukweli, na kwa sasa hivi nasema kutoka kwa viti za MCAs tumeweza kupata ma MCAs wanane ambao watawania. Tumeweza pia kupata mbunge ambaye ndiye mimi, na tuliona pia senator na women rep nominations iliendelea vizuri kwa siku yote. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kila mtu kwamba uchaguzi ulifanyika na ukafanyika kwa njia mzuri ambaye sioni utata wote ambao unaweza kuwa mtu anaweza claim ati kulikuwa na rigging ama kitu kama hicho. It was free, fair and transparent. Yes.
Awali kwenye mahojiano ya hapo asubuhi ulizungumzia kwamba baadhi ya wandani wako walikuwa wamekuomba kwamba ukagure chama kwani haungepata kukuwa na nafasi sawa dhidi ya mpinzani wako wa karibu, mbunge wa sasa. Sijui haya utasema nini?
Wengi walikuwa na hiyo taharuki wakisema kwamba chama cha UDA kina wenyewe, kwamba wengine watapewa free ticket, wengine wakasema kwamba hata nikishinda sitaweza kupewa tikiti, na nikawaambia mimi najua uongozi wa UDA ni uongozi aina gani. Nimekuwa na mtukufu makamu wa rais kwa muda mrefu, nimekuwa rafiki yake na najua personality yake ama utu wake. Ni mtu ambaye anapea kila mtu nafasi, na ndiposa unaona hata wakati tunasema Hustler Nation ni ya kila mtu, kila mtu aweze kujumuika, na kama unajiamini na unajua kwamba wewe ukienda huko wananchi watakupenda, hauna cha kuhofia. Kwa hivyo nilisema kwamba watu wengi, marafiki wangu wengi sana walikuwa wananiambia kwamba nimeingia mahali pa kukaangwa, kwamba ukiweza kuingia katika chama cha UDA utaweza kupata fursa mwafaka kama watu wengine, lakini mimi nikasisitiza kwamba nataka kuingia hapo na niko na imani kwamba chama cha UDA kitapea kila mtu nafasi na mimi nitapata nafasi sawa na mbunge aliyeko wakati huu. Na leo nimedhihirisha ama imedhihirika wazi kwamba UDA inapea kila mtu nafasi, bora tu ujiamini na uamini kwamba chama nacho kitakupea nafasi.
Hakika ni kwamba mbunge wa sasa hakuridhika na matokeo ya yaliyokuwa akijumuishwa leo. Sijui hili utalichukulia vipi? Vile vile umesikika awali ukimwomba akaweze kujumuika na wewe na kukubali matokeo. Sijui yule utasema nini?
Willy, unakumbuka kwamba miaka 5 iliyopita tulikuwa na wewe Tallying Center ya Naivasha, na asubuhi mapema nikaita Mheshimiwa Jayne na nikamwambia kwamba nimesalimu amri wakati alinishinda katika mchujo wa Jubilee. Miaka 5 baadaye leo nilimshinda, na yeye mwenyewe ndiye alisema siku moja hapa kwamba tuko na rematch. Sasa mechi ya kwanza alinibwaga, mechi ya leo nimembwaga. So mimi namsihi akubali tu kwamba matokeo yalikuwa venye yalikuwa, na tukubali kwamba ukiingia kwa uwanja kuna mambo mawili, si lazima ushinde. Juu hata ule mwingine pia nimekuwa nikijipanga. Yeye alinitoa nikiwa mbunge na chama cha Jubilee ambacho sisi tuliunda na mtukufu makamu wa rais na rais wetu Uhuru Kenyatta. Na mimi pia nimekuja leo nimejipanga vizuri. Miaka hiyo 5 nimekuwa nikijipanga, na nimejipanga na siasa yangu, nimejipanga na watu wa Naivasha, na watu wa Naivasha leo wameongea, na nawashukuru sana kwa vile waliweza kujitokezea na kuonyeshana kwamba Naivasha is a hustler nation, Naivasha ni Kenya kwanza. Na nasihi Mheshimiwa Jayne Kihara aweze kukubali matokeo, akuje tujenge chama chetu, akuje na diposa tuhakikishe kwamba UDA inachukua viti zote za Naivasha kutoka MCA all the way mpaka presidential candidate wetu, tupeane support, tuwe kitu kimoja. Na mimi namheshimu sana diposa, namuuliza tafadhali, tafadhali tuache mambo ya ugomvi, tuache mambo ya kugombana, tukubali kwamba matokeo yalikuwa mzuri, kwa vile si lazima kila siku mambo yaende venye unataka. Na kama nilivyosema, hata hizo vituo viwili ambavyo masanduku yanasemekana kwamba yalichelewa, na ni kweli yalichelewa, lakini tunaelewa kulikuwa na transportation problem. Magari tulikuwa tunatafuta ya kwenda kuchukua, ama the organizers walikuwa wanatafuta magari ya kwenda kuchukua hizo masanduku. Na juu Naivasha ni kubwa, tuko na almost 100, tuko 97 vituo 97 za kupigia kura. So tunaelewa pia organizers walikuwa na wakati mgumu kujaribu kutafuta gari ya kuendea masanduku na the officers na clerks wenye walikuwa, including the security guys wenye walikuwa kila mahali katika maeneo ya Naivasha. Ukikumbuka kwamba Naivasha tunapakana na Narok, tunapakana na Kajiado, tunapakana na Kiambu, tunapakana na Nyandarua. Ni eneo kubwa sana.
Asante. Sekunde 30. Mustakabali wa siku zitakazofuata kabla ya Agosti 9. 30 seconds.
Sasa nadhania meli imeng'oa nanga. Sasa ni kuweza kuwakilisha stakabadhi zetu kwa county headquarters, ndiposa tupewe certificate ile final. Kutoka hapo tuingie uwanja tukiwa kama waaniaji wa chama chetu cha UDA, na hapo labda ndiko kinyang'anyiro hasa kitatokea.
Asante.
Tunaamua kutakuwa na kivumbi na tuko ground.
Asante.
Thank you.
Asante sana kwa muda wako mheshimiwa.
Asante sana.
Semi ndizo kama hizo kutoka kwa mbunge mteule wa tikiti ya chama cha UDA katika eneo hili la Naivasha. Sasa akisema wazi kwamba ndivyo kabumbu, ndivyo kipute cha kuweza kuwania kiti hiki kinang'oa nanga rasmi katika eneo hili kupitia chama cha UDA. Itakumbukwa wazi kwamba nikimalizia tu ni kwamba kura ya maamuzi kwenye mchujo wa vyama huwa iko na idadi ndogo sana, lakini kiti cha urais huwa kinavutia idadi kubwa sana ya wapiga kura katika eneo hili, huku siku za kesho zikiwa zimebakia kwa wananchi kuamua ni nani atakayekuwa akiamua ni nani atakayekuwa mbunge wa siku hizi za hapo awali. Kutoka kwangu hapa mjini Naivasha na kurejeshea kwako studio, mie ni wenu Willy Dennis Njiru.
Naam, bila shaka mtazamaji, asante sana mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru kutoka maeneo ya Naivasha. Tukitoka